Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba na mtaalamu wako ndio yuko mbele yako. Naomba unyazime masikio yako dakika 2 ama 3. Nikisema niazime masikio yako sina maana kwamba uyakate kwa afu nirushie, hapana. Yaani manake hebu acha kufanya shughuli zingine nisikilize. Na inahitaji unisikilize mimi. Japokuwa tuko wengi lakini nataka unisikilize mimi. Hiyo itakuwa ni mapenzi yangu, nitafurahi sana kwa sababu napenda sana mtu akinisikiliza na mimi nitafurahi sana kama ukinisikiliza. Hiyo ndiyo tiba ambayo nahitaji nikuletee. Sasa tiba gani nataka nikuletee? Tumekuwa tunakuwa na watoto, na mtoto mara nyingi huwaga haongei pale anapokuwa na changamoto. Lakini mzazi ndio anajua kwamba mtoto wangu yuko na afya njema, mtoto wangu amefurahi, mtoto wangu hana shida yoyote. Lakini kuna muda mwingine mtoto anakuwa haumwi, ila isipokuwa kwamba usiku hapati usingizi. Aidha anastuka ama hapati usingizi kabisa. Sasa kwenye kustuka na kuto kupata usingizi vizuri inawezekana vitu vinavyoambatana. Lakini inawezekana akawa anastuka apati usingizi lakini anakuwa na homa kali. Sasa hii yote ni moja ya kitu ambacho nataka tukizungumzie hii leo. Lakini ikawa tumezungumzia apati usingizi lakini ni kuchelewa pia kutembea. Sasa tunataka tufanye nini? Kuna mti mmoja unaitwa mbuyu. Huu mbuyu una sifa kubwa sana kwenye swala zima la tiba. Na watu wengi wamesaidika sana kupitia mbuyu, hasa kwenye masuala mazima ya kuweza kuondoa changamoto kwenye miili yetu. Na leo nataka nizungumzie huo mbuyu na watoto wadogo. Sasa unachokiwa kukifanya, hebu chukua ule magome ya mbuyu, kata kwa urefu, alafu ukibonda bonda hivi unapata kamba. Ile kamba isokote vizuri. Ukimfunga mtoto kiunoni hiyo kamba, mtoto kama atembei kwa muda mrefu atatembea. Lakini mtoto kama hapati uzito wa kutosha, uzito wake utapatikana, yaani atanenepa. Lakini pia mtoto kama anastuka, hiyo kustuka kutaisha. Hiyo ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, uchukua yale majani yenyewe ya mbuyu, yachemshe, changanya na magome yake kidogo, muogeshe mtoto wako, lakini hayo maji yasiwekwe kichwani. Ukimweka kichwani mtoto atanenepa kichwa. Kwa hiyo inachohitaji kwamba muogeshe kuanzia shingoni kushuka chini. Hii itamsaidia sana mtoto kuwa na nguvu, lakini pia kuwa na uwezo wa kuweza kuchangamka kwa haraka, yaani uwezo wa kuchangamka kwa haraka. Hiyo ndio sifa kubwa ya mbuyu. Sasa kama mtoto anastuka, nenda kachukua ule mzizi wenyewe wa mbuyu, kata kipande kidogo, weka kwenye mafuta ya nazi. Kwenye mafuta ya nazi, mtoto ambaye mafuta hayo huo unampaka mtoto jioni na yaani jioni tunazungumzia usiku, muda wa kulala. Hiyo shida ya kustuka itaisha, na kama anastuka mchana pia kilala mpaka zina mchana pia hali ya kustuka itaisha. Hayo ndiyo maajabu ya mbuyu. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia nakusihi hebu nipigie namba yangu ni 0745 900 600, lakini inapita mbele ya skrini yako hapa, utaona na utanipigia. Nikutakie siku njema na afya njema. Bye bye.